Atakupa nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, Roho Mtakatifu, ninakuweka huru. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa kizuizi. Ungejua kuna vitu vizuizi. Kuna shetani na kuna kizuizi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaokoka hata ukawa pasta, lakini ukiwa na kizuizi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata nikiwa mimi, ukiwa na kizuizi mpaka udili na kile kitu ambacho kinasababisha mpaka kile kizuizi. Bila hiyo shetani anaona na anajua. Shetani anajua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kizuizi kikiondoka, ulimwengu wa rohoni utaona unafanikiwa. Lazima kile kizuizi king'olewe tena kwa haraka, alafu utaona unafanikiwa. Kuna watu hapa vizuizi vikiondoka, utafanya mambo makubwa sana. Mimi hata sasa naona uwanja umejaa magari. Kizuizi, kila kizuizi, huu uwanja umejaa nini? Magari. Magari. Naona watu wanaingia na magari. Sema magari. Haleluya. Kizuizi kikiondoka, unaweza kuwa mhuduma, lakini sasa kukiwa na kizuizi, unaweza ona ni kama unateseka. Bwana asifiwe sana. Maana kuna vizuizi, kuna maroho ambazo zinakuangalia. Bwana asifiwe sana. Sema kwa wewe roho uliyeweka kizuizi, kuanzia leo, fire! Sema kuanzia leo, wewe roho wa kizuizi, ondoka kwa anga yangu, ondoka kwa anga yangu, kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kizuizi kikiwa, my friend, unaweza ukaona unasuiwa tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana kuna kizuizi. Amen. Abelola. Siku ile nilikuwa ninatembea mimi naenda safari. Jamaa, mimi sikuwa na hiyo karatasi hata sivaa. Haleluya. Angine mako na kinywa kwa kahika. Makamba uwe na uwe shuka. Hauruhusiwi kupita hapa. Na mimi jamba allow him to pass. Nazama ukihiri beki ya dogo. Nikama na nitseke bila kana. Haleluya. Amen. Kukiwa na kizuizi, mtu wa Mungu, unaweza ukaona inakaaje, lakini sasa ni kizuizi. Hata katika huduma lazima kuondokewe na vile vizuizi. Bwana asifiwe sana. Mimi labda mambo mengine, lakini kuhusu huduma kizuizi kiliondoka kabisa kwa huduma. Bwana asifiwe sana. Labda upande mwingine. Haleluya. Na kama kutakuwa na upande mwingine pia nitashindana, lazima kizuizi kiondoke. Haleluya. Lakini upande wa huduma hapo nashukuru, hakuna kizuizi, hakuna mahali unaweza kuzuia kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo mimi nashukuru. Haleluya. Na upande wa baraka pia hapo ninashukuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi zamani nilikuwa ati nikipata 50 ni muujiza. Ni 50 ngapi?
Miujiza.
Ni muujiza. Haleluya. Amen. Yo 50 bora nikala nayo 50. Beno naona ni muujiza. Naona nani? Ni muujiza. Haleluya. Wengi hapa wanajua maisha yangu, wengi wanajua nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni kama muujiza, ni kama ndoto tu. Watu wanasema na wewe unapiga kelele tu, badala ungefanya kazi ungesaidika. Nikasema bado wacha niendelee na kumhubiri Yesu Kristo. Haleluya. Kumhubiri Yesu Kristo na ukaendelea kumhubiri Kristo. Amen. Mpaka kizuizi hicho upande.
Huduma kikaenda. Bwana asifiwe sana. Kuna watu vizuizi, unajua kuna vizuizi vya mara nyingi. Haleluya. Shetani anaweza weka kizuizi upande wowote, upande wa baraka, upande wa huduma. Bwana asifiwe sana. Ukaona kuna kizuizi, but mimi nashukuru Mungu, hata nikitoka hapa nikienda msituni, watu watanitafuta pale msituni, hata kama sijulikani. Haleluya, haleluya. Juzi nilikuwa niko sehemu nyingine huko Duruma. Bwana asifiwe sana. Duruma, najua huko ni jua Duruma. Haleluya. Hoja baraka. Haleluya. Duruma. Amen. Sasa huko bara huko acha itoke hiyo. Haleluya. Amen. Sasa unaona huko Duruma. Nikaenda nikabeba mwanaume. Anasema na si Pastor Bwana akaniambia wewe una mchungaji. Naona mchungaji. Sio nenda nipeka kanisani wewe unakaa mchungaji. Mchungaji. Haleluya. Amen. Nikaenda huku ndani huku sijui ni lango baya huku. Bwana asifiwe sana. Pastor akahubiri akamaliza hapo anasema mimi mgeni kupatia neno, umejua nimeokoka. Nimekuja nimeshiriki tu. Bwana asifiwe sana. Wasichana wa lango baya wakafanya hivi. Ndio nikakumbuka waliona wapi. Unajua walipofanya hivyo nikajua, oh, hao watu ni magala mafuta mazuri. Bwana asifiwe sana. Nikasema okay, Bwana asifiwe sana. Wakafanya hivi alafu wakacheka. Nikajua okay, hawa ni watu walikanyaga kanisani siku moja. Ndio maana wanasisitiza sana niombe mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani kukiwa na mafuta, ndio maana kizuizi cha huduma kiliondoka. Hiyo iliondoka. Nashukuru Mungu. Amen. Nashukuru nani? Mungu. Kizuizi cha huduma hicho hapo sina kesi. Amen. Na hata kama kuna mtu mwingine ambaye pia naye ako na kizuizi cha huduma hapo. Haleluya. Hicho kizuizi lazima kipate kuondoka. Amen. Lazima kipate kwa nini?